Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Maisha, maisha ni siri mzito maishani mwangu. Huyu ni nani kama si mimi? Alokufa nani kama si mimi? Huyu ni nani kama si mimi? Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu haviishi visa kukicha kwenye haya maisha yangu. Maisha.
Kaka, unajua toka ufike hapa, toka Dar, bado sijakuelewa. Yaani unaonyesha kabisa kwamba wewe kuna kitu kinakusumbua. Sasa kaka yangu, kama tatizo la kiafya haliko sawa na kitu ambacho kinakusumbua unakijua, basi niweke wazi ndugu yako, kwa sababu mara nyingi nakwambia nenda hospitali ukacheki afya tujue nini kinakusumbua, lakini nakuwa mbishi, na hii inaonyesha kabisa kwamba wewe kinachokusumbua wewe mwenyewe unakijua. Hebu nielekeze ndugu yako kakaangu.
Mdogo wangu, uko sahihi kweli, mimi naumwa, sijui naumwa nini, lakini ukweli ni kwamba mimi naumwa, nina maumivu ndani ya moyo, nina maumivu ndani ya mwili. Tambua tu mdogo wangu, mimi naumwa, tena naumwa sana mdogo wangu. Mimi ni wa leo, mimi ni wa kesho. Nimejitahidi kupambania afya yangu, lakini nimeshindwa na nimekata tamaa.
Na nina haki ya kukata tamaa kwa sababu hakuna anayeweza kutetea afya yangu tena, hakuna anayeweza kutetea maisha yangu tena. Mdogo wangu, yani ukisikia mimi nimekufa usishangae, usiumie, futa chozi, piga moyo wako konde, anza maisha mapya. Mimi naumwa, na ukiona nimekufa jua nimekufa kwa sababu naumwa. Huo ndio ukweli mdogo wangu. Siwezi kukudanganya chochote, siwezi kukuambia kingine chochote zaidi ya hicho. Mimi naumwa na siku yangu ya kufa ipo mikononi mwangu. Sijui unanielewa.
Kaka, mimi ni ndugu yako na nina imani huwezi kunificha lolote. Sasa unapozungumza maneno kama hayo, ni kama kuna kitu sielewi. Hebu kuwa serious kakaangu.
Diata, yani ni bora ukweli unaoumiza leo kuliko uongo tukakufariji leo na kesho kesho kutwa kwa kuumiza. Mimi nakwambia tu kweli, mimi naumwa na mimi ni mfu ambaye yuko hai. Muda wote mimi naweza nikakata pumzi yangu, ila tu ninachokuhusia mdogo wangu, ishi vizuri na ndugu zako. Nafikiri hilo utakuwa umenielewa.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu, mazishi.
Chooni kuna maji. Kaza mdogo wangu.
Mamtu, basi mimi ndo narudi naenda hivi kazini. Lakini pia nguo zangu ndani ziko nyingi sana chafu. Kwa jitahidi basi hata mbili tatu basi kuzipunguza. Alafu mchana nitarudi kuja kula. Hela nimeacha kwa mezani.
Hivyo kweli unajielewa wewe? Unajielewa kweli? Au unajizima data wewe? Sasa sikia nikwambie. Hizo nguo sifui. Hiyo hela uliyoiacha babangu utaikuta kama ulivyoiacha. Humu ndani hamupikiki. Hamufuriki. Sijui unanisikia? Hapa kinachonikalisha mpaka leo ni talaka yangu tu basi. Ni talaka tu, nasubiria talaka yangu. Tena jiandae kabisa huko ukirudi unipe talaka yangu niondoke. Sijui unanielewa? Na ikiwezekana hiyo hela yako kabisa kachukua babangu kale huko barabarani. Na kama upwiru umekuzidi sana kakaangu, sio mimi. Sijui unanielewa? Humu ndani hamuvuliki nguo, hakuna kushikana. Nataka talaka yangu.
Oa huyu, oa yule, oa huyu, olewa na yule, ufinye moyo, stiri mazira. Mapenzi ndivyo yalivyo, huyu anacheka, yule analia. Hayo mapenzi ndivyo yalivyo.
Usimwache anayekupenda kwa sababu ya mwengine, hata yule unayempenda naye anapenda pengine.
Nimechoka. Vyombo mara nichote maji mara, yani kazi kibao jamani. Afadhali mimi nakuona mwanangu. Haki ya Mungu, Mungu na malaika amenisimamia.
Nini tena mama?
Yaani hapa nalalamika nimechoka, nikiangalia kazi zimenizidi huko na mwanangu. Karibu.
Ah, asante.
Jinsi nilivyochoka. Nikiangalia pana vyombo, nikiangalia sijui maji sijachota. Kidogo nikigeuka huku si ndo nakuona, nikasema Mungu wangu. Bora.
Vipi mpaka kushalikalika hapo?
Chai tushakunywa.
Kwa nini nimechelewa yani?
Kidogo tu sio sawa. Lakini kusukula mbona vitu tu vipo ndani hapa, wewe si nyumbani kwako?
Na ipo.
Ah, za utokako.
Ah, mimi nashukuru Mungu. Vipi wewe umeshindaje hapa nyumbani?
Mimi namshukuru Mungu sijambo.
Eh.
Naendelea vizuri. Hivi Kai, hili swala langu la kila siku ambalo unapigizana makelele na wewe kuhusu kuoa likoje?
Mama, kuhusu swala la kuoa iko hivi.
Aha.
Unajua iko hivi, iko moto. Hapa suni tu hapa nakuletea mkwe wako nyumbani. Unamwona muda sio mrefu hapo. Tayari nishapata mchumba na yuko tayari kuolewa na mimi.
Umeshapata mchumba.
Yeah.
Sasa hilo swala la umepata mchumba yuko tayari kuolewa na wewe na nini, hilo acha. Umeelewa? Tena kaa kwa kutulia unisikilize. Sawa? Mimi mchumba nishakutafutia.
Cha mchumba mama.
Ehe, mchumba nishakutafutia. Mchumba, yani nikisema mchumba namaanisha. Ehe, mchumba ambaye ana hofu ya Mungu. Mchumba ambaye atakupenda yani kutoka moyoni. Sio haya mapenzi ya bla bla huko mitaani mnayoyafanyaga huko mitaani. Mimi mkubwa nimeanza kumchunguza hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Anafaa kuwa mke, anafaa kuwa mke, anafaa kuwa mama mkwe, anafaa kwa kila hali. Tena hata shida utopata mwanangu. Yaani hata kama unaamua kulala usiku na mchana, maisha yatakuwa yanaenda. Wote sisi tutakuwa tunaishi tu vizuri. Kwa hiyo yani usiwe na wasiwasi kabisa, ondoa hofu.
Sawa, mimi nimekuelewa mama. Lakini sasa hizo zama zishapita. Yaani miaka ya kwenu hii ndio ulikuwa na sheria kumtafutia mwanamke mchumba au mtoto wako wa kiume kumtafutia mchumba. Hizi zama za kwetu sasa hizi.
Ni sawa. Hapo ndo mnakoseaga kila siku. Mimi najua sasa hivi nyinyi kwa maamuzi, nyinyi mbona mnaongoza, lakini maamuzi yenu hakuna ambayo yanafika yani ile level ambayo inatakiwa. Sasa sikia, kaa ukifikiria, wewe ndo Kai, mimi ndo mama Kai. Umenielewa vizuri? Ninalolizungumza mimi, na mimi lazima likukae vizuri kichwani. Kaa ukifikiria. Kai, hautapata shida hata ya kutafuta. Hata kama ukaamua mwanangu kulala usiku ulale, mchana ulale, mwanangu utakula, tutakula na tutaishi vizuri. Umeelewa? Iko hivi, wewe ondoa hofu. Sawa? Hautapata shida yoyote. Wazazi wake na mimi tutafanya kila kitu. Hebu kaa ufikirie basi.
Sawa.
Naomba usiniangushe mwanangu.
Kwa hiyo ambalo mlizungumza hapo mama, hebu niache kwanza nilifikirie kwanza.
Jamani, wenzao watafuta maisha kama hayo, anahitaji mteremko. Hai mpaka hapo tu bado. Ah, mwanangu bwana usiniangushe.
Sometimes vya mteremko vina gharama mama, ujue.
Lakini hamna. Hilo hamna, mimi niko Ah ah, hamna bwana.
Na vina sura yake. Okay.
Kaifikiria bwana.
Anyway.
Na Kiingereza tena.
Lazima tupige.
Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marahaba, mambo vipi?
Poa.
Samani. Zinduna nimemkuta.
Wewe Zinduna nini? Wewe Zinduna nini?
Samahani bro. Kule nyumbani imetokea sitofahamu. Kakaangu mimi anaumwa. Mbaya zaidi, kuna maneno ambayo ameniambia. Sijajua amemaanisha nini. Nimekuja ili kumpa taarifa Zinduna. Ikiwezekana aende akamfariji mwenzake.
Alafu wewe nisikilize. Sawa? Huyo blaza wako huyo, sijui anaumwa, sijui anafanyaje, sijui nini, nisikilize. Dadangu mimi anapitia mazingira magumu sana kuliko huyo blaza wako wewe. Tena ikiwezekana huyo blaza wako afariki kabisa.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi.
Nisikize. Yaani hapa hakuna cha bro, hakuna cha nini. Mambo ya wewe kutoka huko kuniletea mimi hapa, kunielekeza sijui mara blaza yangu anaumwa sio fine. Wewe. Mimi naumia sana kuhusu dada yangu. Sijui umenielewa. Tena ikiwezekana tembea. Wewe toka.
Kaka, ungemsikiza kwanza kidogo aongea, anataka kuongea nini?
Wewe usashaongea tayari? Usashaongea?
Umsubirie kwanza mwenzako aongee kama anataka kuongea cha maana.
Tena wewe nisikize, wewe nisikize. Mimi ninapoongea wewe sio kwa domo domo lako hapa, sawa? Wewe tembea. Wewe tembea. Wewe panga yangu liko wapi?
Ndani.
Kaite panga mbavu ni. Wewe toka. Hivyo unaongea ongea, unajua kwenye familia sisi tunagombana vipi wewe? Kwanza ingia ndani. Mpumbavu mkubwa wewe. Wewe.
Mama, mimi ile ndoa imenishinda, nataka nirudi nyumbani.
Sijakuelewa.
Kipi hauelewi? Ile ndoa mimi imenishinda, nataka nirudi nyumbani.
Wewe Batuli, urudi nyumbani hapo uje kunidhalilisha eh?
Kivipi? Na kudhalilishaje? Mimi kurudi nyumbani? Wangapi wanarudi kwao ndoa zao zikiwashinda? Kivipi yani?
Yaani huoni kama hii hapo kunidhalilisha mimi? Wewe vumilia, kaa kwenye ndoa yako. Mimi na baba yako alinifanyia mambo makubwa mengi tu, lakini mbona nilivumilia?
Mama, ilikuwa zamani. Zamani sawa, uvumilivu ulikuwepo, sio sasa hivi. Navumiliaje ndoa ambayo siipendi mama? Eh? Unaishije wewe huku mimi nipo kule kwenye mahusiano ambayo siyapendi, alafu wewe tu unafurahi huku mama. Mimi siyapendi haya mahusiano. Lazima nirudi mama, hapana.
Sasa nimegundua kinachokusumbua wewe ni Abduli. Sasa huyo Abduli wako huyo atakutia aibu. Ninachokitaka hapa mimi, wewe vumilia ndoa yako, kaa kwa kutulia.
Mama, ila mimi ni mwanamke mwenzako mama, inabidi wewe uwe upande wangu mama, kwa sababu wewe fika, unajua mimi Abduli ndo mwanaume wangu, mwanaume wangu ambaye amenitoa bikra, mwanaume wangu ambaye ninampenda tangia mara ya kwanza mama, wewe unajua.
Sasa mimi nakuaje upande wako wakati naona unaharibikiwa eh? Hujui kama unaharibikiwa?
Chumba changu kipo tu huko, hakuna mtu ambaye analala. Nitarudi mama, hapana, hapana.
Labda sio mimi, labda sio mimi au mama yako mwingine.
Yaani nafikia hadi hivyo, kisa tu kukuelekeza. Mimi nimekuja hapa kukuelekeza hisia zangu, kuwa mimi nakaa kwenye mapenzi ambayo ananitesa, sina amani, sina furaha. Kukuelekeza iwe shida mpaka unanisemea maneno ya mwisho mama, kweli?
Eh, maana naona unataka kunipanda kichwani.
Hapana, mimi siwezi, simpendi. Yaani hata hivi kulala kitanda kimoja, kushikana kunini, sipendi. Kwa nini?
Sipendi, sipendi. Wewe si ndio ukachachamaa hapa, mimi sijui mimi wewe.
Mazishi, mazishi yangu, mazishi, mazishi yangu. Haviishi visa.
Viniti, haina haja ya kunishangaa. Mbona mimi sikushangai? Nimekuja kwako kuja kukueleza jambo moja tu.
ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako. Nimekuja kukupa ujumbe, tena sio mzito. Ujumbe ni mwepesi sana. Kama utakuwa na akili timamu, basi utafaulu kwa kile mimi nachokihitaji. Hapa nilipo mimi naumwa, tena naumwa sana. Nina siku chache sana katika maisha yangu, na siku ambayo mimi nitafariki sidhani kama wewe utachukua siku 2 ama 3. Lazima utanifuata mimi nilipo. Nimeona nije nikueleze ukweli kwamba mimi sina maisha hapa duniani, na siku ambayo mimi nitafariki sidhani kama wewe utachukua hata siku 3 au 4. Sasa basi, narudia tena Vinti, mimi naumwa, na endapo mimi nitaaga dunia, sidhani kama wewe utaendelea kuishi katika hii dunia. Mimi ni wewe na wewe ni mimi, lakini tambua mimi naumwa. Mimi ndiyo wewe na wewe ndiyo mimi. Usije ukajishangaa na wala ukanishangaa mimi. Kwa heri na kila la heri.
Huyu ni nani kama si mimi? Alokufa nani kama si mimi? Huyu ni nani?